Bongo Trendy TV.
Msemaji wa Bongo Trendy TV, niko na Loveness Jua Kali again again. Mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari?
Shwari.
Poa.
Niko poa.
Bwana, unazidi kunawiri.
Ah, mashallah.
Sio shida zako.
Sio shida zangu kabisa.
Acha masiara.
Kweli.
Hili swali nakuuliza kwa mara ya pili. Pengine watu wanajiuliza Loveness, kitu gani kikubwa ambacho unajivunia sana?
Ah, the way I am, mimi ni mzuri, ni mzuri sana na bado nitaendelea tu kuambia kwamba mimi ni mzuri na wala siwezi kubadilika na nazidi kuwa mzuri kila siku.
Matunzo ya shemeji.
Ah, kwani lazima awe shemeji? Hapana.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
Wana haso. Big time, big time. Hivyo ni miongoni mwa watu ambao siku moja wanatamani kuja kuwa viongozi Tanzania.
Ukipata nafasi why not usiitumie? Yeah.
Kwa ukiwa DC unaweza kutuongoza fresh love.
Naweza kuongoza fresh kabisa kwa sababu kwanza ni kitu ambacho nimesomea, sababu mimi nimesomea maendeleo ya jamii, kwa hiyo ukinipa hata kata mimi naongoza kabisa.
Acha masiara. Utaweza ikaeka za wabongo love.
Kwa nini nisiweze? Mimi by professional mimi ni community development officer ambao ni afisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana.
So kitu ambacho watu wakijua kutoka kwa Loveness, Loveness ni msomi pia.
Yeah.
Kubwa kabisa.
Kikubwa kabisa, msomi mkubwa kabisa.
Una degree na diploma?
Na diploma lakini sasa hivi bado naendelea, niko level ya degree.
Big time, big time. Sasa hivi bwana mna trend sana ile video yenu kwa na mzako Dora bwana. Mnacheza. Watu wanajiuliza why imekuwa vile kwanza ile communication yenu.
Zile ni moods ambazo tunapenda kufurahisha mashabiki wetu waendelee kuendelea kufuatilia Jua Kali.
Big time, big time. Comment za mashabiki ziko vipi kwa upande wako?
Nimeshazizoea, wanasifia, kuna wanaoponda, kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Comment za watu wanaoponda zinakukatisha vipi tamaa?
Hazinikatishi kwa tamaa kwa sababu binadamu tumeumbiwa kuongea, so nimeshawazoea.
Hivi comment gani hauwezi kusahau katika maisha yako kutoka katika upande wa Instagram?
Ziko nyingi kwa mpaka sasa hivi ziko nyingi.
Kuna ile moja zima hiyo kubwa kabisa.
So far sikumbuki, lakini maneno yako mengi.
Kitu gani ukipendi kutoka kwenye Instagram?
Watu wanavyoongea, watu wanavyojiropokea. Sio kitu kizuri.
Love kama love.
Yeah, the love of your life.
Hivi love ukitembea pale kitaani wanaume waga na wanakupaga kauli gani?
Sitembeagi kwanza mtaani kwetu, nikitoka mimi gari liko nje au usafiri uko nje, kwa hiyo sio mtu ambaye natembea mtaani.
Haupendi kuonekana onekana.
So sipendi actually, sio mtu yule wa mkaaji sana wa mtaani kwetu.
Ikitokea mtu anasema love bwana, mimi napenda mashavu yako, wewe unamjibu vipi?
Ni wengi sana, marafiki zangu sana wanapenda mashavu yangu.
Acha sia.
Yeah.
Uko proud?
Very proud.
Acha sasa. Hivi Loveness akiwa anatoka kwa siku anaenda sehemu fulani, muonekano wako uko na gharimu shilingi ngapi?
It depends with the kind of clothes navaa. Na it depends na the way hiyo siku nipo, labda unaweza kukuta nywele nimesuka shingapi, nguo shingapi, viatu, yeah.
Vipi tutegemee siku moja kumwona Loveness anaweka mahusiano yake hadharani katika mtandao wa Instagram pengine?
Siku nitakayoolewa mtamuona
Acha masiara.
kabisa.
So tupost mpaka tuolewe Love.
Yeah.
Kwa sababu gani? Tusiwe proud na wapenzi wetu.
Niko proud na mpenzi wangu na nampost. Yeah.
Lakini watu wanauliza mpenzi wako naye ana mwili ama ni mwembamba?
Hey, hayo sasa ni private issues. Hizo ni private issues, very private.
Kwa nini unapenda mwanaume mwenye muonekano gani Love? Kwa muonekano pale tuambie muonekano wa mwanaume ambao unampenda.
Smart.
Awe na six pack.
Siri yangu. Hiyo ni siri yangu.
Lakini awe mweupe kidogo.
Kwa nini awe mweupe kidogo? Kwani weusi sio watu?
Maana wengi wanapenda wanaume weupe.
Yoyote, mweupe, mweusi, brown, yoyote.
Hivi Loveness unaambia nini wale wanawake ambao wanapenda sana kuvaa vigodoro? Hawana shape, yani wanapenda kuboost shape.
Endelea.
Kitu gani ambacho unajivunia sana kutoka kwa Juma?
Juma mimi ndo founder wangu. Founder kama ni kampuni, Juma ndo founder.
So anafaa kuwa meneja wako ule.
Akitaka kuwa meneja wangu anafaa, kwa nini asifai? Juma anafaa kuwa meneja wa mtu yoyote. Yeah.
Love kama love.
Yes.
Love. Kuna clip ilikuwa imetembea, uliulizwa swali katika interview. Alikuuliza kitambi chako nakipenda, ukasema yes nakipenda kwa sababu hakikiwashi. Ile clip ilienda viral kidogo. Familia yako waliiona. Walipokeaje baada ya kutoa kauli kama ile?
My family they're very understanding kwangu mimi. And wanajua hicho kitu kabisa kwamba najivunia hivi nilivyo na sina mpango wa kuchange.
Nataka tu share moment. Kuna baadhi ya watu wanakusema kutokana na muonekano ambao unao.
Huh?
Kuna baadhi ya watu labda huwa wanakusema vibaya kutokana na muonekano ambao unao.
Yeah, wapo wengi sana.
Na mara nyingi huwa wanakusema kwa kitu gani labda nikukwambia?
Sijui pungua, mnene, umezidi, unaonekana mbaya. No, it's okay, mimi nimeshazoea.
Hivi ushawahi kusnitchiwa na mshikaji wako?
Ni vitu vya kawaida.
Ushawahi kumsnitch mtu?
Unafiki ni vitu vya kawaida.
Kwa nini ushawahi kusnitch?
Mimi mwenyewe mnafiki. Yaani ukiniletea unafiki na mimi nakuletea unafiki.
Haulazi damu.
Lazi damu.
Acha sana.
Kabisa.
Hivi kitu gani ukipendi kutoka kwa wanaume wa Kitanzania?
Wanapenda sana kucrush watu.
Wanaume waga na kucrush sometimes wa kibongo.
Ya, wako wengi tu.
Ule wa mwisho alikocrush alikwambiaje?
Wako wengi tena ukienda kusoma comments wanaongoza kwa kusema pale ni wanaume.
Lakini haikukati chochote kile.
Lakini kati chochote sababu wanaongeza chochote wala nipunguzi chochote.
Hivi kwenye bio yako ya Instagram andika nini na nini?
Pande Kali, owner of Love Shirt, na kuna link ya interview yangu.
Neno la Loveness ni herufi ngapi?
Loveness. I, V, O, V, L, E, S. Sita.
Aya, 60 gawanya kwa 5 ngapi? 60 gawanya kwa 5.
12.
Sio jina lako litakuwa herufi 12.
Jina langu lote au? Sidhani.
Lakini sababu ulikuwa unapenda shule.
Yeah.
Civics unajua?
Somehow kidogo, sio sana.
Hivi definition ya civics ni nini vile?
In the study of people and human rights. Kama
Walikuwa mtu na kusoma eh?
yeah. Sio sana.
Loveness ni mtu ambaye anawahi kupanic eh?
Hapana. Mimi mpaka unifanye nikapanic, basi ujue umenikosea kitu kikubwa sana.
Lakini ni disminder.
Yeah, disminder mkubwa sana.
Jamaa siara bwana. Hivi mara mwisho kugombana na mtu kugombana naye kisa nini?
Sikumbuki mara mwisho kugombana na mtu.
Ilikuwa mwaka gani?
Sikumbuki actually.
Gombanagi na watu kabisa.
Gombanagi na watu.
Wakati unakuja hapa, mtu wa mwisho kumpigia simu kumwaga alikuwa ni nani yako?
My mom.
Sio mpenzi.
My mom.
Simu yako mara mwisho kujaa chaji 100% ilikuwa lini?
Leo asubuhi saa 12.
Ilijaa zaidi 100%.
100%.
Acha masiara.
Yeah.
Starehe gani katika mwili wako ukikosa you don't feel good?
Kula.
Unapenda sana kula. Acha masiara. Unakula sana?
Kwa nini sile? Kila mtu anakula sana. Hey, mwili haujengwi na tofali.
Acha masiara. Big time, big time. Love kama love. Sasa love we. Hivi kwa sasa hivi unavyoangalia game ya muziki wa Bongo Flava, Loveness kama anakuja kuimba, unafikiri atakuwa na nafasi kubwa katika muziki wa Bongo Flava?
Sijawahi kuanza kuimba.
Why not?
Sina sauti ya kuimba.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Waga muimbiagi baby?
Sina baby.
Hey. Uko single?
I'm very single.
Unasema katika mahusiano Loveness lakini hapo.
Niache. Kwa heri. Asante.
Cha mwisho cha kuambia Tanzania.
Nawapenda sana. Asante sana ndugu mwandishi.
Exclusive Bongo Trendy TV.